Makundi ya vijana na wazee kutoka jamii ya Waluhya wamehimiza viongozi wa eneo hilo kuungana kwa manufaa ya sehemu hiyo kwa siasa za mwaka 2022. Wanasema kuwa mirengo inayoshuhudiwa kwa sasa huenda ikahujumu shughuli za maendeleo.
Kuibuka kwa makundi kadhaa ya kisiasa katika eneo la magharibi katika jamii ya Mulembe, wakereketwa wa kisiasa nchini chini ya muungano wa Luhya Unity Restoration wako mbioni kuona kuwa viongozi wa eneo hilo wanaungana kabla ya uchaguzi mkuu ujao.
Sisi pia tunaona hiyo mirengo na ndio imetufanya tuwe na mafikira ya kuja pamoja na kusemezana ili tukuje tuite hawa viongozi ambao wako kwa hiyo mirengo mnaniambia wakuje pamoja ili wafanye kazi pamoja kama watu wa magharibi.
Wanasema mirengo yote mitatu inariwaza na ajenda za manufaa kwa wakazi wa eneo hilo na hivyo kuwataka kufanya kazi pamoja ili kuhakikisha kuwa wenyeji wananufaika zaidi na pia wanastawi kisiasa.
And if all of them, because when you look at every axis, it has a point. When you look at Eugene's axis, they have a point because they are talking about development. When you look at Mudavadi and Weta, they have a point because they are elders in the community. So supposing they came together, we can be very strong.
Hata hivyo, wanawataka viongozi hao kutotumia nafasi ya kuzindua miradi ya maendeleo kuwashurutisha wenyeji kuunga mkono mtu fulani.
So kama wameleta maendeleo, sisi tutapokea maendeleo, lakini isikuwe hiyo maendeleo imeletwa ili na sisi tulazimishwe kufuata mtu fulani ambaye watu ya magharibi hawajafikiria kumsupport.
Kuhusu utata wa anayepaswa kuwa msemaji wa jamii ya Mulembe, wanaharakati hao wanasema kuwa si suala la kimsingi wakati huu ambapo wananchi wa eneo la magharibi wamesalia nyuma kimaendeleo.
Na yeyote ambaye ataonekana na amekubalika na Waluhya wote, huyo ndiye atakayewekewa mafuta ya Aroni, na huyo ndiye tutakayemuunga mkono.
Wanasema siasa za mapema huenda ikanyima eneo hili maendeleo, hivyo basi kuwataka viongozi waliochaguliwa kuzingatia mchakato wa maendeleo kwanza kabla ya siasa za mwaka 2022. Collins Shitiabai, Runinga ya Citizen, kaunti ya Trans Nzoia.